Kuna mtu amekutuma. Umesema kuna mtu amekutuma.
Wanataka watoto, we nipe watoto.
Wanataka watoto.
Nipe watoto niende, unaona vile naumia huku.
Unaumia.
Mm, mm.
Unaumia. Ambia mtu amekutuma ya kwamba unaumia, aachane na hii story.
Hapana.
Ambia mtu amekutuma ya kwamba unaumia, uachane na hii story.
We nipe watoi niende.
Yeah. Guys, hapa mambo ni moto guys, kwa sababu amnafikiria yeye ni mjanja, lakini ajui anacheza na watu wajanja kumliko.
Sasa mbona umenifanyia hivi?
Eh?
Mbona umenifanyia hivi?
Mimi nimekufanyia, mimi niko na wewe hapa, kuna kitu nimekufanyia. It's better you just speak to me, uniambie ya kwamba Riaga ni hivi na hivi.
Mm-mm. Si nimekwambia tu ni familia imenituma.
Familia imekutuma, na kama familia imekutuma, walikutuma ya kwamba ukuje ujikune kune.
Eh. Ah, ah, si ni wewe umenifanyia juu hutaki kunipatia.
Eh, umegeuka kuna kuna, sasa umeanza kujikuna.
Hutaki. Yeah. Sasa si unipatie tu watoi niende.
Mimi hakuna watu inakupatia actually, hakuna watu tunakupatia.
Unaona vile mbona sasa unanitesa hivi?
Eh?
Mbona unanitesa hivi?
Mimi nakutesa kweli? Mimi nakutesa?
Mm.
Mimi nakutesa? Watoto tena tafadhali. I'm tired of history na watoto. Na kama hiyo ndio sababu umeniataka hapa hivi, story na watoto mimi sitakupatia.
Mm-mm. Hapana, siwezi kubaliana naye. Nimekupea hizo masiku zote, at least uende ulete watoi. Saizi nakuja hapo hauna watoi, unataka nifanye?
Okay, why do you need the children? That is the most important question. Unataka watoto hii mbona?
Hiyo ni oda nilipewa kutoka mahali nilitoka kwa familia kwamba nikuje nichukue watoi niwapeleke. Juu sasa wanateseka huko hivyo, we uliwapeleka ushago na hutaki kuwaleta. Mbona hutaki kuwaleta? Mi nataka niwapeleke mahali wanahitajika, mahali wanafaa kuwa.
Ni nani anawahitaji specifically?
Familia, familia.
Familia gani? Like kwa sababu mimi I don't want to, nilikwambia hata sijui mbona umekuja hapa. I don't know the reason why umekuja hapa. Mi nilijua jana umeenda home.
Siwezi enda home juu niliambiwa siwezi enda home bila watoi, lazima niende na watoi.
Na hao watu mbona wanatakikana sana, na by the time walifaa kutakikana amkwa mnawataka, mbona wanatakikana sana?
Mimi nimetumwa. Sijajua sababu lakini niliambiwa ni lazima niende na watoi. Ama basi niambie unataka aje ya basi unipatie hao watoi.
Lazima uende na watoto.
Juu ni lazima niende na watoi home.
Okay, mimi hakuna kitu nataka, na mimi my final decision ni ya kwamba hakuna watoto ninakupatia. Unaona? Hakuna watoto kwa sababu one thing, we ni muongo.
Hapana. Mi si.
Okay, we ni muongo in the first place.
Nini inaonyesha mi ni mwongo?
Jana ulinidanganya ya kwamba unataka kwa hiyo relative. Unajua Sharon?
Namjua.
Sharon ndiye alikutuma ama hiyo ni uongo?
Usijali kaa ni Sharon ama kaa ni nani. Wewe mi nataka watoi.
Na kama nisijali kama ni Sharon ndiye alinituma ama nani, mbona basi unakuja hapo unaniambia ya kwamba unataka watoto na ninajua vizuri ya kwamba kuna mtu amekutuma.
We as long as nimekuambia najua Sharon, najua Elizabeth, najua watoi. Si at least nawajua na nimetumwa na familia. We ni nini? Si unipatie watoi.
Watoi sitakupatia.
Watoi kwanza saizi wamekushinda kulea.
Okay, watoi si hata wanishinde kulea ama nini ifanyike, siwezi nikakupatia watoto.
Hapana, we nipatie watoi.
I cannot do that mistake.
Nipatie watoi. Ah ah.
Skiza, siwezi nikakupatia watoto na I can never make that mistake in my life. Kwa sababu nikimake hiyo mistake there is a okay, I don't want to talk about that one. Unaona? Mimi mtoi sitakupatia. So venye wao watu walikutuma, go tell them ya kwamba huyu jamaa ako na hao watoto amesema ya kwamba you are not going anywhere.
I'm not going anywhere. Mpaka unipatie watoi.
Na okay, what is the main intention? Mbona hao watoto wanatakikana sana sana? I just okay, I can be willing to give you those children, lakini lazima uniambie the main intention. Na kwanza yeah, niambie the main intention.
Yeah. Wewe hufai kujua sababu. Mimi nimetumwa watoi na familia na ni lazima unipee watoto niwapeleke home.
Lazima. Ni lazima.
Lazima, si tafadhali. Hiyo ni lazima unipatie watoi niwapeleke home.
Uliambiwa ni days ngapi yenye inafaa, like 5 days.
Nilipewa 5 days na leo ni day 2. Na wewe unanipeleka tu, unanipeleka tu hivi unanikasirisha.
Leo ni day 2. Leo ni day 2, ulipewa 5 days. Ulipewa 5 days au upeleka watoi home.
Lazima nipeleke hao watoi ama unionyeshe wako wapi basi niwaendee.
Okay, suppose hujapeleka watoto, nini itafanyika basi? Suppose hujawapeleka, nini itafanyika?
Mimi niliambiwa tu ni lazima nipeleke watoi.
Na mwili ya Queen Lila iko wapi? Kwa sababu mwili ya huyu Elizabeth iko wapi?
Sijui. Mi hata jana nilisikia ukiongea unamuita unamuita, mimi sikumuona na unasema hapa sijui analia na mi sikumuona. Si ni wewe ulikuwa unaongea naye?
Haukumuona akilia and everything.
Hadi ukaniambia nikupee time Muongee na yeye na sijui ni nini mliongea juu hukunipea jibu.
So mwili yake iko wapi? Mwili yake iko wapi?
Sijui maliko, hata si tumeshinda tukitafuta for long.
Haujui mahali mwili ya Queen iko?
Hatujui, sijui.
Umejua ukiniambia ukweli, I'll just open up na nikwambie ni hivi na hivi. So it's better kwanza uniambie ukweli kwa sababu mimi nitakufinya actually, nitakufinya.
Nakwambia ukweli gani? Unanisumbua pia wewe.
Nitakufinya kwa sababu wewe ndio unanichokoza. Unaona? Mi right now nilikuwa nimemaliza shughuli zangu naenda mahali naenda.
Nakuchokoza na nini?
Wewe umekuja hapa tena unataka mambo na watoto.
Nakuchokoza na nini? Mimi ni watoto nataka. Jana kwanza nilikwambia ni watoto nataka. Nataka uniambie mali Elizabeth alizikwa na nani alimuua. Na hujai niambia.
So wewe ulisema ya kwamba anakujanga kwa ndoto yako.
Ukaniambia hapo unaongea na yeye.
Alikuwa amekwambia ya kwamba nani alimuua? Juu ulisema ya kwamba anakujanga kwa ndoto yenu, nani alimuua?
Aliniambia ni bwana yake alimuua, lakini sasa sijui.
Ni bwanake. Umejua hizi ni stori zote zenye Sharon amekwambia na hizi ni stori zote hizi vitu zenye unaniambia zote ni stori za jaba. Unaona? Na wewe si relative wa hao watoto.
Si story.
Wewe umetumwa, okay, wewe umetumwa na Sharon na Sharon amekutuma ukuje uklema watoto ndio muende uwafanyie, ama amekutuma mtoto wake wa mume ama ni nini?
Sasa mimi ningejua je ni wewe uko na watoi? Hapana. Mi nimeambiwa tu niende na watoi, so sijui. Wewe kaa kuna kitu unahitaji ndio unipatie hao watoto, niambie, nikupatie hata kaa ni pesa ngapi nakupatia. Wewe as long as unipe watoto.
Like unataka kunipatia do ndio nikupatia watoto?
Sasa kama umekataa kunipatia watoto, utafanya nipatie.
Oh, you want to give me money for me to give to, eh.
Mimi niliambiwa lazima niende na watoi.
Venye tu nimekwambia, tafadhali vile umekuja na this is might be the last time tumemeet na wewe, kwa sababu hakuna mtu inakupatia, that is one thing, na hizo mission zenyu zote zimefail, wewe na Sharon. Si Sharon ndiye amekutuma?
Mi
Mwambie ya kwamba hizo vitu zote zenye amekutuma they are not going to be successful. You are not from that ni nini?
we unajua unanibo.
Eh?
Unanibo.
Mi hata nikuwe na kubona kubamba and everything, it is not going to happen. Haiendi kuwork.
Shida ni nini nipatie watoi mimi niende?
Okay, sasa ni wewe ndio Sharon aliwalipa.
Sitakusumbua ukinipatia watoi.
Mwili ya Queen Lilea iko wapi?
Mimi sijui, nimekwambia sijui maliko.
Na sitarudia hiyo swali.
Ni wewe unajua juu ni wewe ulikuwa unaongea na yeye.
Mwili ya Queen Lilea iko wapi?
Mimi sijui.
Mwili ya Queen Lilea iko wapi?
Si ni wewe ulikuwa unaongea na yeye hapa?
Queen Eliza mwili yake iko wapi?
Si ni wewe ulikuwa unaongea na yeye hapa?
Na nani alichukua jukumu ya kwenda pale akachimbua kaburi yake?
Mimi sijui.
Haujui?
Hizo vitu mimi sijui.
Eh,
Sisi kama familia tumetafuta hiyo mwili hatujui iko wapi. So unashinda ukinikumbusha na ni wewe ulikuwa unaongea na yeye.
nyinyi kama familia, nyinyi kama familia mmetafuta mwili mkakosa, si ndio?
Eh, sisi kama familia hatujapata mwili.
Hamjapata mwili and everything, and right now you are here una claim ya kwamba unataka watoto.
Sasa wewe si umeshindwa kulea watoto. Watoto saizi hawako shule, wako wapi?
Sija okay. Okay, hata nishindwe nikose kushindwa, but the point hapa ni sikupatii watoto.
Wako huko ushago.
Naambia Sharon, ambia Sharon ya kwamba hakuna watoto nakupatia.
Sasa mbona sasa watoto wanafanya nini huko ushago? Hawako shule. Unataka wakae huko wakifanya?
Me I don't, okay, hiyo achana nayo kwanza. Hizo ni my problems.
Hakuna story na kuachana.
Those children are my problem.
Watu wanafaa kwenda shule.
Skiza, those children are my problem. Sawa. We pia shida zako zikawa zimekushinda, achana nazo. Hao ya watoto achana nao kwa sababu siendi kukupatia watoto.
Watoto lazima unipe. Juu siwezi rudi huko home bila watoi.
I am not going to give you the children. Huwezi rudi home bila watoto.
Nimekwambia niambie kitu unataka nikupatie, hata kama ni pesa unipatie watoi.
Au, mimi pesa zako sitaki.
Juu lazima niende na watoi.
I don't need your things. I don't need anything from you.
Aya, nipatie watoi basi niende.
Mimi watoi pia sikupatii. That is to make the matters worse. Watoi pia sikupatii. Hakuna kitu nakupatia. And that is final. That is all. That is what we
Basi mi sitoki hapa. Kama unipatie watoi sitoki hapa.
Hautoki hapa.
Sitoki hapa.
Na mimi okay, si wewe ukae hapa, mimi ndio mimi nitaenda kwangu. Kwani mimi lazima nikufuate?
Mbona uende kwako aje na hujanipea watoi? Na watoi si wako.
Watoi mi okay, hata kama wakuwe si wangu, the mother gave me the responsibility.
Watoi ni wako huko. Sawa.
Sasa hiyo ni shida yako.
Na ni nini kwanza huwa mnashinda mkiongea naye? Niambie.
Nikwambie kitu, tunashinda tukiongea na yeye. Tumeshinda tukiongea na yeye kwa sababu mlimuua.
Na mbona unaongea na yeye? Si ati tulimuua. Which means wewe mwenye unaongea na yeye, wewe mwenye unaongea na yeye, wewe mwenye unaongea na yeye ndio nafaa kususpect.
And nimeanza kususpect.
Wewe ndio ulimuua.
Nimeanza kukususpect actually.
Wewe ndio ulimuua. Ni nini mnaongea na yeye?
Tunaongea mambo yetu. Hiyo ni mambo yetu.
Ah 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 ah.
Hiyo ni mambo yetu. Okay, umejua I am willing to give you the children.
Hakuna.
Niambie tu hawa watu hii mnaenda kuwafanyia nini?
Naenda kuwapeleka shule na kutake care of them.
Hiyo ni uongo. Niambie tu kweli, hao watoto unaenda kuwafanyia nini?
Hakuna story ingine. Story ni kupelekwa shule. Hakuna story ingine. We hata sijui hata mbona unashinda una insist hapo unataka kujua. Inakuhusu na nini?
Kwa sababu that is my responsibility.
Unaenda kuwapeleka shule, juu wewe umeshindwa kuwapeleka.
Sawa? Okay, hata nishinde. So it's better wewe uniambie ukweli kwa sababu mimi nikitoka hapa ni hivyo.
Hapana. Wewe nipatie tu. Juu sasa
Watoi sikupati na nimekataa.
Hiyo nimekataa.
Sasa si niliambiwa ni lazima niende na watoi.
Actually nimekataa, nimekataa, nimekataa.
Unataka mi nifanye?
Hiyo nimekataa.
Juu siwezi enda huko bila watoi.
Hiyo ni shida yako, nimekataa. Watoi sikupati and that is final.
Hapana, mi pia siendi.
Kama unasema ni mambo na fee, mi nita struggle niwalipie. Hiyo ni shida.
Si ushawapeleka ushago?
Okay, hata kama wako ushago lakini I'll struggle, sikupatii watoto.
Hapana.
Hata ukuje, hata uniattack mara ngapi, I will never.
Hapana. Ah, ah, lazima lazima unipatie.
Niambie wewe nani amekutuma?
Siwezi.
Just tell me the truth.
Siwezi.
Nani amekutuma? Si ni Sharon ndiye amekutuma?
Nimekwambia ni familia ilinituma. Ni familia ilinituma, hapana.
Si ni Sharon amekutuma? Si ni Sharon amekutuma?
Hapana. Acha kuniuliza maswali mengi.
Niache kukuuliza maswali mob.
Eh, we nipatie watoi niende.
Si niache kukuuliza maswali mingi.
Eh,
Okay, ni sawa. Mimi hakuna mtoto nakupatia.
nipatie watoto niende.
Hakuna watoto nakupatia and that is hiyo na hapa, hiyo na hapa.
Watoto si wako. Watoto si wako. Sawa. Watoto si wako.
Hata nini fanyika, I will never disappoint Elizabeth in no matter what is happening.
Nimekwambia watoto si wako.
Kama kupatiana watoto ningekuwa okay, angenishaniambia kitambo sana ya kwamba kuna watoto nafaa kupatiana and all of that. Unaona?
Hapana.
So hii yako me I don't want to hear.
Mm.
Wewe mtu alikutuma umwambie tu arudi.
Nipatie watoi. Nipatie.
Umwambie tu arudi.
Siwezi toka hapa bila watoi.
Okay, hiyo ni yako.
Siwezi.
Wewe ukose kutoka utoke. I don't want to hear about that one.
Siwezi. Siwezi toka hapa bila watoi.
I don't want to hear.
Kwani ni nini? Umenifanyia nini? Ai, umenifanyia nini?
Unataka watoto? Ah, unataka watoto?
Eh, nimetuma watu.
Unataka watoto?
Umenifanyia nini wewe?
Mimi hakuna kitu nimekufanyia. Si unataka watoto?
Ai,
Kama unataka watoto mi nitakufanyia nini? Na unataka watoto?
umenifanyia nini wewe?
Mi hakuna kitu nimekufanyia.
Ai,
Mi niko tu na wewe hapa, hakuna kitu nimekufanyia actually.
mbona najikuna hivi na sikuwa hivi?
Ni watoto ndio wana hiyo ni mambo na watoto.
Acha hivi.
Ni mambo na watoto.
Si watoto, watoto wako hapo.
Si unataka watoto?
Kwani watoto wamefanya?
Hao watoto ndio wanakuchapa actually. Hao watoto nani amekutuma?
Umenifanyia nini wewe?
Mi hakuna kitu nimekufanyia actually. Hakuna. Mi nimesimama tu hapa. Nimesimama tu. Na kama unaendelea kudanganya utanyoroshwa vizuri. Hiyo ni kionjo. Hiyo tu ni kionjo. Hiyo hata nimeona tu ni kamoja tu. Hiyo ni kionjo. Ukiendelea kucheza utanyoroshwa vizuri. So you better tell me. Tell me everything. Tell me everything. Who sent you? Nani amekutuma? Na mbona mnataka kufanyia watoto nini?
Hakuna mtu amenituma.
Hakuna mtu amekutuma. Na ni familia imekutuma.
Ah, ni familia imenituma tu. Eh, wanataka
Na si umesema hakuna mtu amekutuma? Umesema hakuna mtu amekutuma. Umesema hakuna mtu amekutuma.
wanataka watoto. We nipe watoto.
Wanataka watoto.
Nipe watoto niende, unaona vile naumia huku.
Unaumia.
Mm, mm.
Unaumia. Ambia mtu amekutuma ya kwamba unaumia, aachane na hii story.
Hapana,
Ambia mtu amekutuma ya kwamba unaumia, uachane na hii story.
we nipe watoi niende.
Yeah. Guys, hapa mambo ni moto guys, kwa sababu amnafikiria yeye ni mjanja, lakini ajui anacheza na watu wajanja kumliko.
Sasa mbona umenifanyia hivi?
Eh?
Mbona umenifanyia hivi?
Mimi nimekufanyia, mimi niko na wewe hapa, kuna kitu nimekufanyia. It's better you just speak to me, uniambie ya kwamba Riaga ni hivi na hivi.
Mm-mm. Si nimekwambia tu ni familia imenituma.
Familia imekutuma, na kama familia imekutuma, walikutuma ya kwamba ukuje ujikune kune.
Eh. Ah, ah, si ni wewe umenifanyia juu hutaki kunipatia.
Eh, umegeuka kuna kuna, sasa umeanza kujikuna.
Hutaki. Yeah. Sasa si unipatie tu watoi niende.
Mimi hakuna watu inakupatia actually, hakuna watu tunakupatia.
Unaona vile mbona sasa unanitesa hivi?
Eh?
Mbona unanitesa hivi?
Mimi nakutesa kweli? Mimi nakutesa?
Mm.
Mimi nakutesa?
Mbona unanitesa hivi sasa?
Mimi nakutesa?
Eh.
Mimi nakutesa?
Mm.
Umejua siku ya muongo inasemekana anga ni 40 na ndio hii yako imefika. So enda waambie watu walikutuma ya kwamba walikutuma mali pabaya.
Eh.
Hapa mali walikutuma ni pabaya.
Ah, ah, we nipatie watoto niende.
Mali walikutuma ni pabaya. Mali walikutuma ni pabaya. So go tell them like hivyo, sawa?
Ah, ah, nipatie watoto niende.
Ye. Na kama unataka watoto, mbona kama unataka watoto mbona unajikuna kuna basi?
Sasa mbona una si ni wewe umenifanya sijui umenifanya aje kwani mm-mm, hapana.
Eh, nimekufanya aje?
We nipe watoto. Nimetuma watoi nafaa kuwapeleka.
Okay, watoi kama unawataka, kama unataka watoi, I will get the
Mm. Nafaa kuwapeleka before 5 days iishe.
before 5 days iishe.
Mm.
Kama 5 days zimeisha before wapeleke, what will happen? Just speak to me.
Mm. Niliambiwa tu ni lazima niwapeleke.
Ni lazima wapeleke, na kama imepita, kama imepita, what will happen to you?
Eh, ni lazima.
Mi niliambiwa tu hivyo, sasa sijui ni nini nimepangiwa sasa pia ni familia.
Nani alikwambia? Nani alikwambia? Ni familia.
Eh.
Niambie ni nani among the familia, ni nani alikwambia hivyo before 5 days?
Sasa basi nikikwambia basi nitakuwa sawa.
Eh, hii kitu ita stop. Hii kitu ita stop. Just tell me the truth.
Na sasa mbona unashinda ukinichimba chimba hivyo?
Oh, mimi sikuchimbi chimbi actually. We niambie tu, niambie tu what will happen, what will happen.
Hapana, lakini sasa nimekwambia ni unaona sasa nimejaribu kuambia ni familia, lakini sasa hutaki kukuni.
Hakuna cha familia hapo, niambie ni nani alikutuma specifically, na hao watoto wanaenda kufanyiwa nini?
Ah, ah. Nikiku
Watoi wanaenda kufanyiwa nini? Watoi wanaenda kufanyiwa nini?
sasa nikikwambia nitarudi sawa.
Ah, ah, watoi wanaenda kufanyiwa nini? Si uongee tu Stella, you say the utarudi sawa, kila kitu itakuwa sawa.
Nimekuuliza na sifanye unitengeneze kwanza nirudi sawa, alafu nitakunini.
Siwezi nikakutengeneze before uniambie the truth.
Ah ah.
Unaona? We just tell me, just tell me, just tell me, nikuulize hao watoi mnaenda kuwafanyia nini?
Eh, ah ah. Ah.
Mnaenda kuwafanyia nini? Mnaenda kuwafanyia nini?
Fanya hivi, nitengeneze kwanza nirudi sawa.
Yeah. Ah, ah. Umejua wanasemanga you should never make a covenant with a devil.
Mm.
We niambie ya kwanza, watoi wamekufanyia juu utaenda home hivi, utaenda huko mali hivi.
Ah, nitakwambia ukweli. Unaona ah ah.
Kama hiyo umefanywa tu hivyo once, umefanywa tu.
Naenda kuambia nini nikienda hivi ah ah.
Elizabeth, if you can hear me, mchape umfanyie hivyo tena if you can hear me.
Hapa ah ah, hapana, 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 hapana.
If you can hear me Elizabeth, no.
Wacha niseme ukweli, wacha niseme ukweli.
Eh, sema ukweli basi. Sema ukweli. Sema ukweli.
Ngoja. Sima
Sema basi ukweli, sema ukweli. Si umesema unataka kusema ukweli?
Sinataka kusema lakini sasa bado mbona bado najikuna hivi?
Una? Okay, si simama.
Wacha suni
Okay, simama basi, simama. Simama, niambie ukweli yako.
mbona na
Niambie ukweli yako. Niambie ukweli. Hiyo ukweli yenye nataka ndio nataka kujua.
Ai, sasa si mnitoanishe kwanza alafu niseme ukweli.
Niambie. Zii, hakuna kitu nakutoanisha. We niambie tu ukweli, nani amekutuma na mnataka kufanyia watoto nini? Ni watoi mnataka kuwafanyia nini?
Sawa, wacha
Mnataka kufanyia watoi nini?
na niliambiwa nisiseme ukweli. Sasa mbona mnani
Uliambiwa usiseme ukweli. Uliambiwa usiseme ukweli.
niliambiwa nisiseme ukweli.
Nani alikwambia ya kwamba usiseme ukweli? Na mimi hiyo ukweli ndio nataka.
Sasa nikisema ukweli ni mimi nitaumia sasa.
Ukisema ukweli wewe ndio utaumia. Sasa hautaumia, hautaumia.
Mm. Juu niliambiwa nisiseme ukweli.
Okay, nikuulize, we ni relative wa Elizabeth? Niambie tu ukweli.
Mm.
We ni relative wa Elizabeth?
Ake niliambiwa nisiseme ukweli.
Uliambiwa usiseme ukweli. Ndio nakuuliza, kuna watakufanyia nini?
Kuna kitu watanifanyia. Waliniambia tu kuna kitu watanifanyia.
Okay, si uniambie we ni relative wa Elizabeth. We ni relative.
Sasa nikikwambia alafu nifanyie ile kitu niliambiwa.
So, okay, endelea basi. Continue dancing.
Ah ah, nitolee, nitolee.
Continue dancing kwa sababu naona unapenda kudance. Unapenda kudance, continue dancing. Dance the music, dance the reggae.
Hapana, nitolee alafu nitakwambia.
Dance the reggae. Queen amekataa kuongea ukweli. Amekataa kuongea ukweli.
Hapana, ako wapi Queen basi?
Amekataa kuongea ukweli. Ongeza hii kitu.
Ako wapi Queen?
Ongeza hii kitu kwa sababu ongeza, ongeza kwa sababu amekataa kuongea ukweli.
Ah, hapana, hapana, ako wapi? Ako wapi nimwongeleshe?
Ah? Ah?
Ako wapi?
Utamuongelesha umwambie ukweli. Ah? Utamwambia ukweli.
Nimwambie kwanza nitolee hii kitu alafu nitamwambia ukweli.
Na mbona umechukua tu hatua gani ukatoka mali huko unakuja hapa kunidanganya ya kwamba watoto ni wa familia yako, watoto ni wa rika wa ukoo yako, na kumbe umekuja kuwachukua?
Mm, mm. Ah, sasa
Ah? Yes.
unajua ni aki nilitumwa tu. Sasa unajua mi pia nilitumwa.
Oh, ulikuwa wera, ulikuwa wera, ulikuwa wera.
Mm, eh. Sasa niliambiwa ukikataa nikwambie basi nikupatie do basi alafu nipatie watu.
Pesa ngapi mlikuwa mnataka kunipatia?
Sasa tu ungeitisha ungepewa.
Pesa ningeitisha ningepewa.
Mm.
So mlikuwa mnataka kununua watoto. To mean there is something yenye mnaenda kufanya na hawa watoto.
Sasa juu juu alijua utakataa kutupatia watu.
Eh. Mm.
Eh.
Oh, walijua ya kwamba nitakataa kuwapatia watoto.
Sasa wakasema just in case ukiitisha do utapewa tu.
Mm. Nani alikwambia? Nani alisema uniambie hivyo?
Mwenye alinituma.
Na nani huyo alikutuma?
Sasa mbona unataka niseme ukweli?
Umejua wewe you might be innocent, lakini sasa hujui what is happen.
Mm, I'm innocent, lakini sasa niliambiwa nisiseme.
You are innocent, si ndio? Eh, usiseme, usiseme.
Mm. Eh.
Queen amekataa kusema.
Hapana.
Queen, just do something again.
Queen ngoja, ako wapi?
Do something kwa sababu hataki kuongea, hataki kusema ukweli.
Queen, Queen ngojea. Queen ngojea.
Hataki kusema ukweli.
Queen aki usiongeze gei, aki nitakufa. Mwambie mwambie asiongeze.
Utakufa. Umejua ni watoto wake unachezea.
Ah ah, mi sina makosa nilitumwa.
Ni watoto wake unachezea.
Ni watoto wake unachezea, na umejua ukichezea watoto wake, this is the repercussions.
Nilitumwa.
Na you should be ready for each and everything yenye unaona right now.
Hapana, pia mi nilitumwa. Sasa unaona si,
Hatujakataa ulitumwa, mimi sijakataa ya kwamba ulitumwa.
mm,
Mimi nataka tu kujua nani alikutuma. Na umejua mahali mwili ya Queen iko?
no. Ah, ah, sijajua bado.
Haujajua?
Mm-mm.
Haujui mahali mwili ya Queen iko?
Eh.
Hawajakwambia mahali mwili iko?
Wewe mbona unaniuliza maswali mingi? Ah, acha kuniuliza maswali mingi.
Mi lazima Okay, wacha basi, nimeachana na wewe.
Hapana.
Nimeachana na wewe.
Si nimesema lakini sasa mbona nikisema ukweli sasa nitafanyiwa hiyo kitu huko?
Okay, nimeachana na wewe. Sitakuuliza swali.
Ai, juu niliambiwa nikisema ukweli. Hebu nisaidie kujikuna hapa.
Ati nikusaidie kujikuna mimi?
Eh, hapa hivi.
Mimi nikusaidie kujikuna? Kwa sababu mimi ndio nimekataa kusema ukweli, si ndio?
Kuna hii kitu hapa.
Si usema okay, ukisema ukweli nitaita Elizabeth arudi, nitamuita arudi, nitamuita arudi na akirudi atakutolea.
Ah, ah, sasa si ni wewe umekuwa na Elizabeth. Hapana, nisaidie tu. Nisaidie hapa.
Sema tu ukweli. I will call her back.
Nisaidie, nisaidie kujikuna mgongo.
Nitamuita back. Nitamuita back. Nitamuita back.
Hapana, usimuite.
Utaki? Hautaki?
Nitakwambia eh.
Utaniambia?
Eh.
Juu sasa hutaki kuongea.